Maombi yetu kama raia ni mkufe zaidi, kwamba raia waendelee kuishi, viongozi mkufe sana na mkufe wengi. Kila Saturday tuzike MP, Saturday ingine tuzike au ministers, au wengine tuzike PS. Mkufe zaidi, mubebe masanduku sana.
Tuondoe ujinga. Tuondoe ujinga.
Niliwaona mkivaa masuti. Nataka kuwa advise, next time usiende kubeba sanduku na suti. Vaa t-shirt juu sanduku itakuwa mzito. Kama sasa nyinyi mnaiba pesa ya Wakenya, mnanona mpaka mkiwa kwa sanduku mna sweat. Mimi nataka kuambia hivi Wetangula, na bado maombi yetu yenye mlikanyaga damu ya Gen Z mkiendea minofu, tunataka kuambia hivi, bado hamjakufa.
Na mtakufa bado.
Mlianza na Chebukati tukazika, tukacelebrate. Mkaenda kwa mtoto Elachi tukasherekea sana.
Kachinja.
Mmeenda huyu anaita Wakasapul, huyu anaita Charles Were, tumecelebrate. Mimi Mungu ambaye anatembea Kenya, chukua Kasongo tucelebrate zaidi, tupige mchele hapa Thika Road. Na muongezi. Mimi kama Jonte 45, mimi nataka kuongelea Moses Masika Wetangula. Moses Masika Wetangula, ni unajua a horse that dies lazima ipige mateke. Wewe Wetangula, Natembeya ashakuua kisera, kivyama, kiground ashakuua.
Yule.
Sasa wewe kitu umebaki ni kubweka na kutapikia wananchi. Mimi nataka kuongelesha wewe Masika Wetangula, wacha kutema chakula ya tumbo yako kwa wananchi. Ati umesema ati Wakenya Kenyans have become heartless. Mimi nataka kukuambia hivi, maombi yetu kama raia ni mkufe zaidi, kwamba raia waendelee kuishi, viongozi mkufe sana na mkufe wengi. Kila Saturday tuzike MP, Saturday ingine tuzike au ministers, au wengine tuzike PS. Mkufe zaidi, mubebe masanduku sana.
Tuondoe ujinga. Tuondoe ujinga.
Niliwaona mkivaa masuti. Nataka kuwa advise, next time usiende kubeba sanduku na suti. Vaa t-shirt juu sanduku itakuwa mzito. Kama sasa nyinyi mnaiba pesa ya Wakenya, mnanona mpaka mkiwa kwa sanduku mna sweat. Mimi nataka kuambia hivi Wetangula, na bado maombi yetu yenye mlikanyaga damu ya Gen Z mkiendea minofu, tunataka kuambia hivi, bado hamjakufa.
Na mtakufa bado.
Mlianza na Chebukati tukazika, tukacelebrate. Mkaenda kwa mtoto Elachi tukasherekea sana.
Kachinja.
Mmeenda huyu anaita Wakasapul, huyu anaita Charles Were, tumecelebrate. Mimi Mungu ambaye anatembea Kenya, chukua Kasongo tucelebrate zaidi, tupige mchele hapa Thika Road. Jambo ingine, Moses Masika Wetangula, tunataka kuambia hivi, kama wewe ni mwanaume, hiyo mambo yenye unasema tumekuwa heartless, kuja uiongelelea hapa Githurai, ndio tujue hiyo heartless unasema tumesha na thermometer imefikia wapi.
Amesomea Bungoma.
Jambo lingine, huyo jamaa huyo main witness anaitwa sijui Kori, huyo ameshikwa leo. Tunataka kuambia hivi bro, kama wewe utakuwa unatuondolea viongozi, sisi tunasema congratulations, tafuta mwingine tuondolee tena, aache kuiba pesa ya Wakenya. Juu huyo jamaa huyo anaitwa Charles Were, wakati alikuwa anasumbua watu huko Kasipul, wakati alikuwa anaua vijana huko, akihamisha wasichana huko, nyinyi kama ma MP hamukuwa mnaongea, na nyinyi mnasema, mlikuwa mnasema kwa parliament, tukisema Gen Z walikufa, wakati BBC walitangaza kwamba nyinyi mmekuwa blood parliament, mulisema kwamba everywhere people dies. Hata sisi tunataka kusema hata Pope alikufa. Sasa Pope kama alikufa na anaongeaga na Mungu, isembusa Charles Were mwenye Mungu hajai muona. Sasa sisi nataka kuambia hivi, wacheni kututisha, wacheni kutuongelelea ati mnasema we are looking for unity.
Sisi wa Kenya tumeunganika na tuko sawa. Ni viongozi mnatengana, mnatengana juu ya CDF. Mimi nimeona mkizunguka mkisema CDF imesaidia. Mimi nataka kusema namna hii, jambo ya CDF irudishwe kwa mahali pamoja, kikapu moja. Hii viti ya MP kutembea tembea hapa, CDF nani MP anapewa 100 million. Wakati nyinyi mnaenda State House mnatuambia mmeenda kutafuta maendeleo. Sasa hivi mnasema hadi CDF ndio inafanya maendeleo. Kwani mkienda siko State House mnaenda kutafuta CDF State House? Muache kututumia ufala.
Kabisa.
Jambo lingine nataka kusema hivi, William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, ule mtu alikupiga kiatu ni kama alilenga pabaya. Angepiga tumbo ama apige macho, ama hiyo mdomo inadanganya.
Ai. Na akili.
Jua William Samoei Ruto ati umesema ulienda ukatafuta mtu mwenye alikuwa sijui mwenye hiyo amechukua hiyo shamba amekubali kurudisha, sasa ni eka 10 sijui 10,000. William Samoei Ruto, kwanza kama wewe umeanza kuongea na maiti ghost, juu Cheruiyot alikufa kitambo sana. Nataka nikuulize wewe William Samoei Ruto, umeanza kuongea na maghost. Yaani wewe umetoka kudanganya Wakenya wale wako hai, umeanza kudanganya vifo.
Anapenda kuomba.
Umeanza kudanganya wale walikufa kitambo. Siuende pale City Mortuary basi waongeleshe, tuone kama wataamuka. Jambo lingine, sisi tunasema namna hii, ati mmesema ati hiyo financial bill Wakenya wako clueless na wako harmless. Tunataka kuambia wewe Wetangula, si ulikimbia ukatoka kwa hiyo kiti ukaacha mess ukaenda. Tunataka kuambia pitisha hiyo financial bill na kuja juu umesema sisi ni clueless. Tutakuja hapo parliament na utakimbia zaidi. Juu wembe ni ule ule.
Mngojee.
Sisi tuliambia William Samoei Ruto hakuna kupunguza na hakuna kuongeza, tunachezea pale pale Uhuru alituacha.
Wala
Jambo la mwisho nataka kuongelesha Farouk Kibet. Najua Farouk Kibet nakupendanga juu kichwa yako inakaa matako ya mtoto. Unanyoa kila saa. Nataka nikuambie hivi Farouk Kibet, wewe umesema Uhuru Muigai Kenyatta ati yeye anaingililia siasa, ati nafaa benefit zake za retire ziondolewe. Farouk Kibet, wewe ni kama panya kwa chakula ya store. Wewe bila Ruto you are nothing. Watoto wako wanakula pesa yenye Ruto ametapika. Uhuru Muigai Kenyatta alitafuta pesa mapema. Sasa hata hiyo retirement mnamwambia, mnamtisha, hata akiongea mnamwambia mtachukua retirement. Wachaneni nayo. Sisi bado tutafuata Uhuru Muigai Kenyatta na hapo ndio tuko. Wamunyoro, Rigathi Gachagua, mimi kama kijana yako hapa Githurai, nataka nikuambie hivi, usitishwe na huyu kijana anaitwa Morara Kebaso. Najua Kebaso ni huku kwetu ni mjua, lakini sasa amekuwa giza giza. Sisi nataka kuambia hivi, Rigathi Gachagua, vile umesema na umeunganisha viongozi wote, uka make sure viongozi wote wa opposition walikuwa Wamunyoro. Mimi nataka kukuambia namna hii tena, toka hapa, itisha mkutano mwingine wa opposition pale Western, tuone mwenye hata kuja, mwenye hata kuja ni adui wa wananchi. Na sisi Ruto amesema juzi kwamba hatuna agenda, ati na siasa ijaanza. Hata sisi hatujaanza siasa, sisi tunavaa tu gumboot, gumboot ya kuunganisha watu, tuko tu warm up.
wema warm up.
Na sisi siasa ikianza, Ruto mahali utakuwa unapatikana juu utakuwa saa hiyo si president, utakuwa aspirant. Mahali utakuwa unapatikana kichapo.
Na kiatu.
Sisi tutakuwa na kupiga na kiatu asubuhi, mchana, jioni. Saa hizi na kuogopa na tunakupea heshima kwa sababu wewe ni rais wa Kenya.
Of course.
Lakini wakati parliament ita dissolve, uanze campaign hiyo, msafara tutakuwa na kunyorosha kila saa. Na
Viatu zaidi.
sisi tumesema William Samoei Ruto, tulichoka na wewe, ni vile tu huwezi kataa mtoto wako akiwa mwendazimu, lakini unamjengea kanyumba pale, unamfungia na kamba. Sasa sisi tumekufunga kamba pale Ukale, pale Sugoi, kaa hapo, na ukitaka kwenda hata uende kwa Masai. Masai ilienda, wacha kulipa 5,000 ndio kuja mkutano yako. Walienda.
Wanabunge power. Power. Wanabunge power. Power. Tunaenda mbele, haturudi nyuma. Na sisi ni wa Matiang'i. Kana nini wa Matiang'i?
Matiang'i.
Na Gachagua ndio mtu wetu. Kalonzo ndio mtu wetu. Adui wetu ni William Samoei Ruto. Na kwako ni Sugoi. Wanabunge power. Power. Wacha nikaribishe mwanabunge mwingine.